Mama Salama, sasa turudi kwa huyu Hasani. Hasani kweli tumemkuta msukule kama jinsi ilivyokuwa na jinsi mwenyewe ulivyosema, lakini hakuna mtu alikuwa anaamini kwamba kweli Hasani amewekwa msukule. Na maneno ya mama ni kwamba Hasani yuko Mbeya, mara Hasani yuko Njombe, anafanya kazi zake vizuri.
Asa pale Mbeya, pale Njombe,
Sasa tuanzie hapo. Wewe huu ujasiri wa kuingia ndani na kwenda kumtoa bila kupata kibali kutoka labda kwa mama yake mzazi, huu ujasiri kwanza umeutoa wapi wa kumtoa nje? Maana wewe ndio ulioshinikiza mpaka wamtoe nje yule kijana.
wamtoe nje ili wamuopoe akae sawa. Si unanielewa? Pale unaweza ukamwacha kwenye ile nyumba ukashangaa baadaye kimerudi akarudi pale pale. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo yule pale kumtoa nje, na nimewaambia wakamwagie maji, wamsafishe, wampikie na viuji, wampe anywe, apate nguvu kwanza. Ushanielewa vizuri? Apate nini? Nguvu.
Apate nguvu.
Katika kupata nguvu pale ndo atajua
Kwa hiyo kumbe pale anaruhusiwa kunywa uji.
anakunywa ili apate nguvu.
Lakini mbona chakula chake alikuwa na chakula cha kipekee sana.
Sasa wewe kile chakula unakiona kizuri kile chakula anakula pale.
Sisi wenyewe tumeshindwa kuelewa, sijui ilikuwa ni nini kile, ni unga.
Unga.
Sasa pale mhudumu mkuu ni nani?
Wewe hapo swali hilo niachie mimi, usiniulize.
Na maana kuna muda mama Hasani huwa hayupo.
Muda mwingi yupo, na kama hayupo basi anamwekea fuko lake la unga pembeni, anahangaika nalo.
Na mazingira tuliyoyakuta.
Kwa sababu pale ndani hayuko mwenyewe jamani, sikutaka kufanya hayo mambo yawe mengi. Katika misukule iliyokuwa pale ndani hayuko mwenyewe. Kuna misukule kama 9. Naifanyaje misukule 9 tena hiyo poa kwao napajua wengine. Nawatoa nawapeleka wapi? Nawatoa pale nawafanya vipi? Na maana pale mimi nataka Hasani arudi kwenye akili yake. Anipe hela nikamnipe dawa ili akae sawa. Umeshanielewa vizuri? Kwa sababu pale anaweza akajikuta anakaa hata wiki mbili kama zezeta. Na mbona mwagieni vimaji, malizeni huyo, mimi natakiwa nimpe vidawa, nipe hela nimpe vidawa akae sawa.
Sasa wanakuambia Hasani sasa anaenda kuishi kwako, mwambie wampeleke nyumbani kwako.
Aye, nimewambia wakamwagie maji baba, hebu nielewe, kwangu sina nafasi ya kulaza wageni. Wakamwagie maji. Baada ya hapo Hasani ana kwake, ana maisha yake. Ndio wale sasa watajua wanaongozana kwenye peleka kwenye chumba chao au anampeleka kwa yani, watajua wenyewe kwenye mambo yao, sitaki kuyaingilia sana sababu hayanihusu.
Tumeona anaongea akiwa na kigugumizi sana. Ile hali ni labda kiafya au labda kuna kitu amefanyiwa kingine tofauti na afya. Si tujua labda.
Hajafanyiwa kiukweli kitu chochote kibaya, bado alikuwa anaishi naye kama msukule tu, lakini hajamfanya chochote kibaya. Ndio maana unamuona anaweza kuongea. Ila uongeaji wake bado hajakaa sawa, sababu bado anatetemeka. Huwezi ukawa unakula unga ukaishi wewe. Hamna maishio hayo.
Kwa tuseme ile ilikuwa ni hali ya kiafya na ndio maana alikuwa anatetemeka vile.
Ndio.
Kuna muda hata mkono akinyanyua anataka mkono mwingine umsaidie kufikisha mdomoni. Na ndivyo kumbe inavyokuwa.
Ndio hivyo.
Lakini mle ndani kuna maajabu tumeyaona Mama Salama. Mimi kwa upande wangu nimeingia mle ndani nilisisimuka mwili wangu.
Na lazima usisimke sehemu yoyote penye shirki ambao kwenye uchawi lazima ukiingia hata nywele zitakusimama.
Sijui kwako wewe labda. Sasa wewe umetuingiza mle ndani na kwa confidence ya hali ya juu sana, endapo likitokea tatizo lolote dhidi yetu sisi au unatuhakikishia nini labda?
Haitokei chochote. Hamna chochote.
Tumeona marumbano yanatokea kati ya Husna na Latifa mule mule ndani, na wewe ukakaa kimya.
Sikutaka hata kuyaingilia yale. Mimi nilichowasaidia nimewaonyesha mume wao. Na wajue mama mkwe wao sio mtu mzuri kwao. Hicho ndo nilichokifanya mimi.
Lakini wakatokea wakashirikiana tena kumbeba na kumtoa nje, na ni hao waliowapeleka nyumbani.
Hiyo watajua wenyewe na upumbavu wao.
Sasa inakuwaje? Wewe unashaurije pale? Ni nani mmiliki wa Hasani?
Mimi nilichowaambia wakamwagie maji, wakitoka pale wampeleke Hasani kwake. Umeelewa vizuri?
Kwake ni kwa Husna. Latifa atakubali kumpeleka Hasani kwa Husna?
Watajua wenyewe, sijui sasa basi wawachukua wakamlaze jalalani au akitaka wamchukue wamrudishe kwa mama yake afu waone kama watampata tena.
Lakini Mama Salama ulipanga kumsaidia Hasani. Sasa kwa nini usimsaidie mpaka mwisho?
Nimeshamsaidia kutoka. Hasani ana maisha yake. Hasani ana chumba chake, kina kila kitu. Umeelewa vizuri? Ndio maana nimwambia wamuogeshe, wamtoe kunguzu, anipe 10,000 nimpe kidawa, aoge tena, anywe na maji.
Kwa hiyo shida akupe hela.
Chooni. Lazima, sababu dawa zile hazitoki bure. Na mimi niliambiwa kabisa ukishamuopoa kuna dawa hiyo lazima akupe hela unirushie.
Kona wewe mwenyewe unaituma sehemu dawa.
Sio kwamba ni ya kwangu, dawa isha ninayo, ila sasa hela ni lazima itumwe, hela ya watu. Hamna dawa inayotokaga bure, na kwanza dawa ya bure haitibu.
Haitibu?
Haifanyi vizuri.
Kwa nini?
Lazima uitolee sadaka. Vitu vya mizimu vile.
Kumbe ndivyo inavyokuwa. Sasa labda kwa nini mama Salama utuambie hii huoni kama ni vita inazidi kuwa nzito kati yako wewe na huyu mama?
Mimi kuhusu vita siogopi. Si unanielewa? Kuhusu vita siogopi. Mimi Mako Dinda, Mako Stamina.
Huyu mama tunamwogopa sisi wenyewe, Mama Salama.
Muogopeni nyie, mimi simuogopi.
Haoni kama anaweza sasa akaanza kudhuru.
We kijana usinichoshe. Nimekwambia mimi simuogopi. Kama unamuogopa muogope wewe. Hebu usijifanye una wazimu mchanga basi.
Okay, Mama Salama, inasemekana kwamba wachawi huwa wanashirikiana.
I don't care.
Huu ushirikiano wao leo ulikuwa vipi na mpaka wewe mama kuamudu na umeingia?
Wale hawashirikiani yule pale kwanza pata ni labda nikudokeze umbea mmoja ndio uliokuwa unautaka. Mama Hasani ndio jicho lake. Japo anamfanya vile kuwapoteza wenzake maboya. Si unaelewa? Kwa sababu kila akiambiwa atoe nyama, yeye anatoaga watoto wa majirani, watoto wa watu baki, hajawahi kutoa nyama mwanae. Kwa hiyo hana ashirikiani sana na wenzake, wanagombana, ugomvi wao mkubwa ndio huo.
Kwa kumbe tuseme hata mwenyewe ushirikiano kule hana.
Hana, na ndio maana wanamtenga sana, wanamwachia matukio yake azalilike.
Sababu hataki kutoa, lakini si ana mtoto mmoja, kwani hata na sisi tusimuonee huruma?
Nyama. Sasa kwani mtoto mmoja aliambiwa aingie kwenye chama, yeye kwenye chama uingie bila kutoa watoto.
Mtoto mmoja yule Mama Salama.
Kwa za wenzake mbona anakula?
Hata ungekuwa ni wewe.
Za wenzake mbona anakula?
Watu wana watoto wanne watano, kwa hiyo kutoa mmoja.
Ndio amalize huyo mmoja abaki hana, kwa sababu akili hana pia.
E bana mtazamaji, sisi tupo na huyu mama Salama bana. Tukio kubwa alilofanya siku ya leo nadhani ninyi mmelishuhudia mwanzo mpaka mwisho. Kuweza kumtoa kijana Hasani bana akiwa msukule ameokolewa. Lakini kuna comment za hawa watazamaji Mama Salama, mimi inabidi nikufikishie bana. Mmoja anakuambia ni kutaja jina sio vizuri sana, ila anakuambia from Nairobi, Mama Salama anakupenda sana.
Nawapenda pia.
Mwingine anakuambia Mama Salama, huyu yuko Germany, anakuambia Mama Salama, hiki kitu ulichokifanya umejipanga iwezavyo, utaweza kweli kukabiliana na hao watu?
Amini usiamini, uko Ujerumani lakini habari utazipata kupitia YouTube. Kuwa makini.
Anauliza utajipanga kupambana nao?
Niko vizuri zaidi ya vizuri. Niko vizuri zaidi ya jemedali. Sinaga baya, sinaga mbambamba.
Mwingine anakuambia from huyu yuko Oman, anakuambia Mama Salama, kwa nini msingekaa kistaarabu na haya mambo mkamaza kistaarabu kuliko kuanza kudhalilishana mtaani?
Maisha yako sio maisha yetu, nikusaidie kwa hilo. Kwetu ni uswahilini pase. Ninavyosema uswahilini namaanisha uswahilini. Yaani huku kwetu ni eka eka, hapa wachawi, pale sijui kamchukua mume wa mtu, hapa sijui kafanyaje. Jamani fanya kama unaona. Ukitaka nikupe maisha live ya uswahilini kwetu. Sasa hiyo labda una namba yangu nipigie video call hata saa 6 usiku mimi niko live. Yaani na dada voya uswahilini, uswahilini kwetu kuna raha. Hey, fanya kama unaona, niwape, yani niwaonyeshe, sina mambo ya video call.
Akupe wape maneno ya wape ya Uswahilini.
Basi tena nakuonyesha mambo ya uswahilini yanavyoendelea. Tena utakuwa unayapata live, fanya kama unaona. So haya kuangalia kumaliza bando, unayaona live na unanipigia tu.
Mwingine anakwambia Mama Salama, kwa nini usingemkamata huyo mama ukasubiri mpaka waandishi wakafika?
Kumkamata sio kweli, nikakimbizana na watu wa nini?
Kwani
Nikimbizana na mtu haya mtu mzima saizi nikateleze. Kwetu mvua inanyesha hatari. Fanya kama unaona. Alafu mtaani kwetu ikinyesha mvua tope hili hapa.
Na kweli tumeona matope mengi sana.
Mseleleko kama wote. Kwa nini nikaslide nivunje kiuno na utu uzima huu? Ukiulizwa nataka nimkimbize jichawi, mimi yule nitampata. Kuhusu yule wala msiumize kichwa. Na mimi aibisho yangu inaendelea sababu sijafanikiwa kumpata live. Lazima nimwaibishe kwa kweli. Nadhani mnamuona Hasani alivyokuwa. Lazima nimwaibishe.
Kweli
Na ninawaapia lazima nimwaibishe. Ananichukia anichukia, ananipenda anipende.
Hasani amebadilika sana bana.
Umemwona yule Hasani wa kuishi maisha yale?
Amebadilika sana, nywele zimechakaa.
Minywele imemsimama kama kitu gani? Midevu, midevu, midevuni.
Ukimwangalia da ana muda mrefu sio hajanyoa hata ndevu.
Hapana.
Kwa kweli inahuzunisha sana mtazamaji, kama kweli na umepata kushuhudia hiyo video ya huyo kijana, kwa kweli utamwonea huruma. Nywele zimechakaa, yani haelewi, haeleweki, hajitambui. Anaishia kutetemeka tu. Lakini anyway, mwingine anakuambia pongezi sana kwako Mama Salama.
Asante.
Mwingine anasema Mama Salama, huyu amerudia tena, huyu kutoka Oman pia anasema tunakupenda bure.
Na mimi nawapenda bure bila hata mia.
Mwingine anasema Mama Salama, nikipiga simu yako haipatikani.
Sasa hivi nina kiswaswadu jamani, simu yangu kubwa ina majanga, sipatikani WhatsApp kweli.
Bana.
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia nikiokota nitairudisha kwenye mtandao.
Bana, kumbe hapatikani bana. Kumbe ni kweli Mama Salama hapatikani bana.
Nina kiswaswadu sasa hivi.
Ana kiswaswadu. Kwa hiyo kama unataka kumpigia, weka salio la kutosha umpigie kwa kawaida.
Unipigie tutaongea. Namba line zangu ni zile zile, mwenye namba yangu ni ile ila simu kubwa.
Bana.
Betri limekufa, fanya kama unaona. Mwenye natamani kweli kuwa online.
Okay, mtazamaji, hivyo ndivyo tunavyomaliza exclusive yetu na huyu mama anajulikana kama Mama Salama, mama wa kuwatrendisha.
OG.
Leo amemwaibisha sana rafiki yake kipenzi.
Sina urafiki naye mimi yule wewe. Rafiki yangu kipenzi yule bibi, huyo mtu mzima kalaa.
Umemkataa? Umemkataa?
Hey, Hem, nishushe.
Bana mtazamaji amemkataa bana, amemkataa. Lakini tutaendelea kumtafuta. Sasa Mama Salama, sisi kabla tujaondoka, wewe unavyohisi Mama Hassan tunaweza tukampata wapi? Labda tuweze kuongea naye mawili matatu.
Mtampata tu. Kama mna moyo tulieni, kama nilivyotulia mimi kwenye dumu. Na nyie tulieni. Mimi leo ninaye. Kwa sababu dawa zangu natembea nazo kwenye mwili, leo ninaye. Nikimkosa leo basi nitampata hata siku nyingine.
Okay, mtazamaji, ndivyo tunavyoondoka bana. Tutakujuza matukio yote yanayoendelea katika mtaa huu. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.